Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Omar Kawambwa Pongwa, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini imamu wa msikiti wa Kichangani, mudiri wa madarasa Tutadhamun, mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa nachukua nafasi hii adhimu kuwaalika katika kilele cha mashindano ya Qur'ani makubwa sana ambayo yanasimamiwa na shekhe wetu Sheikh Athmani Ali Kaporo ambaye ni rais wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi, kuisoma na kuiendeleza Qur'ani. Nawaalika Waislamu wote popote walipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje na kando kando pamoja na wilaya zote kuhudhuria mashindano haya tunayotarajia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kusimama katika tarehe ya 23 mwezi wa pili mwaka wetu huu wa 2025. Kilele cha mashindano ambayo tunatarajia kitafanyika katika kiwanja cha Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, na tunatarajia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na mgeni rasmi, naye si mwingine ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ndio mwenyekiti wa chama tawala, chama cha CCM. Vile vile tunatarajia kuwa na wageni mbalimbali, akiwemo mgeni mashuhuri kabisa kutoka nchi za Saudia, kama vile tutakuwa naye mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na mimi ambaye ni hosti wa mkoa nitakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana katika kuhudhuria kilele cha mashindano haya. Kama unavyojua, tujitoe kwa ajili ya Qur'ani, tutapata malipo mengi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, tunatarajia pia tutakuwa na zawadi mbalimbali kuanzia kwa washiriki na hata watakaohudhuria. Na safari hii tutakuwa na zawadi za washiriki kwa kuhudhuria tu, na tunatarajia tutakuwa na tiketi za hija za VIP. Nikwambia VIP na maanisha VIP. Shime alaikum baba, mama, shemeji, shangazi, mwalimu, ustadhi na mtu wote kwa kada yoyote, karibuni katika kuhudhuria kilele cha mashindano haya katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe yetu 23 mwezi huu wa pili. Karibuni sana, kwa sababu pamoja na yote Mwenyezi Mungu amemwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, man lam yahtam bi amri almuslimina falaisa minna, yule ambaye ayapi umuhimu mambo ya Waislamu huyo si katika Waislamu. Hivi kuna jambo la Waislamu isiyokuwa Qur'an? Shima alaikum, karibu sana. Ni mimi ndugu yako Walidi Alhadi Omar Kawambwa Pongwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.